Tabora, karibu Toronto.
Mafunzo haya yametusaidia katika kuongeza umahiri katika kazi, lakini pia wajumbe wetu wa bodi wamepata elimu bora ya utawala bora ambayo itasaidia kupunguza matatizo na changamoto mbalimbali katika chama, mfano kuondoa hati chafu, lakini pia kutenda kazi katika weledi ulio bora.
Jumla ya wenyeviti, mameneja, wahasibu na makarani 420 kutoka vyama vya msingi vya wakulima wa tumbaku wilaya ya Urambo na Kaliua mkoa wa Tabora wamepatiwa mafunzo ya uandishi wa vitabu na utawala bora, lengo ikiwa ni kuimarisha ufanisi na utendaji kazi wenye tija ndani ya vyama hivi, kama anavyoeleza mrajisi msaidizi mkoa wa Tabora Venance Msafiri.
Kila mtendaji anatakiwa afahamu kutumia kompyuta. Sasa hivi mambo ya hesabu, kuandikisha wakulima, kufanyaje, kila kitu kinaingizwa kwenye mfumo. Na sasa tumeshaelekeza sasa vyama vyote vinatakiwa vitenda kazi, lakini wanatakiwa sasa wa ajiri watendaji ambao wana uweledi wa kuweza kufanya hizo kazi. Kwa hiyo na hilo ndio msimamo wa serikali. Sasa serikali sasa hivi hairudi tena nyuma. Kwa sasa hivi vitu vyote vinaenda kwa kidijitali. Tunaporudi vitenda kazi mkanunue na mtumie, msije mkanunue vitenda kazi hizo laptop mkaziweka ndani.
Juma Mukili, mkurugenzi wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika nchini TCDC, anakiri kuwa kwa sasa hali ya ushirika hapa nchini inazidi kuimarika licha ya kwamba bado kuna umuhimu mkubwa wa kuimarisha vyama hivi katika upande wa teknolojia ya habari, yani TEHAMA.
Picha ya ushirika miaka ya nyuma, hivi karibuni tumekuwa na taswira ambayo sio nzuri. Sasa tuna mwelekeo wa kwenda kuonyesha kwamba ushirika tupo na taswira nzuri, likiwemo swala la ushirika biashara. Lipo swala la matumizi ya TEHAMA katika usimamizi wa vyama vya ushirika. Kwa hiyo hili ni swala limepewa umuhimu mkubwa, ndio maana hata mrajisi wa vyama vya ushirika hapa ametoa maelekezo na tumekuwa na mada maalum kwa ajili ya swala zima la TEHAMA, na maelekezo yanakuja kwamba kutokana na mahitaji ambayo tumeyaona hapa, tutarudi tena kwa awamu nyingine tukiwa na timu maalum ili kuwawezesha kwenye eneo hilo la utaalamu wa kompyuta ili tuweze kuingia vizuri zaidi kwenye swala zima la TEHAMA.
Sebastian Kihanga kutoka chama cha msingi Mabatini wilaya ya Urambo anaeleza namna watakavyoenda kutekeleza kwa vitendo yale yote waliofundishwa katika mafunzo haya.
Kwa elimu ambayo tumeipata itatusaidia sana kutoka mwanzo tulivyokuwa tunaandaa mahesabu yetu kwenda sasa, kwani moja itaturahisishia kutuokolea muda. Kabla ya kupata hii elimu ya TEHAMA tulikuwa tunatumia muda mrefu sana kuweka mambo sawa ya hesabu za chama, wanachama na shughuli zote za chama, ila kupitia elimu hii ya TEHAMA ambayo tumepewa kupitia mafunzo haya itaturahisishia sana kufanya hii shughuli iwe nyepesi na ya muda mfupi, hivyo itarahisisha maendeleo ya chama, wilaya na taifa kwa ujumla.
Akiongea kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Urambo, afisa tarafa ya Usoke Nelson Majura anawakumbusha viongozi hawa kuacha tabia ya kutorosha tumbaku.
Basi tunaporejea tujitahidi sana tudhibiti utoroshaji wa tumbaku ili yule aliyepewa arejeshe alichopewa. Tutakaporuhusu utoroshaji wa tumbaku, inamaanisha sisi pia ni sehemu ya biashara hiyo haramu. Vyama vyetu vya ushirika AMCOS zote tufuate misingi ya ushirika katika kukopesha pembejeo tunazowapatia wakulima wetu. Mkulima siwe na shamba ekari moja unampa mbolea mifuko 30, hataweza kurudisha mbolea hiyo, hataweza kurejesha deni hilo. Matokeo yake ndiyo hao watakaokuwa wanatorosha tumbaku kwenda kuuza sehemu nyingine.
Mgeni rasmi katika ufungaji wa mafunzo haya, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Salha Buriani anawahakikishia wakulima wote wa tumbaku mkoa wa Tabora kuwa serikali itafuatilia kwa ukaribu na kuhakikisha wakulima wote wamelipwa fedha zao kulingana na tumbaku walioingiza sokoni pamoja na kuanza kwa mchakato wa bima ya mazao.
Hata sisi viongozi tutafuatilia baada ya malipo yote kukamilika, tutahakikisha kwamba kweli mkulima amelipwa haki yake na hajakatwa ndivyo sivyo. Lakini pia tutafuatilia mabenki kuhakikisha kwamba AMCOS hazijakatwa makato ambayo hawastahili kukatwa, ili kuhakikisha kwamba haki inatendeka na kila mtu anapata jasho lake. Tunafahamu kwamba msimu wa kilimo 2022/23 Baadhi ya wanachama wa AMCOS zetu walipata majanga mvua, na kulikuwa kuna mvua kubwa ya mawe, na hivyo basi tulijadiliana na wenzetu wa bodi ya tumbaku, ofisi yetu ya mrajisi msaidizi wa mkoa, kushirikiana na mabenki ili kuanza kuwa na bima ya mazao katika bima ya kilimo. Mrajisi atakuja kuwaeleza baadaye wakati mwafaka, kwa sababu utaratibu wa kuweka bima inatakiwa pale unapoanza kilimo. Najua tayari kuna walikushaanza kutayarisha mabedi, lakini kilimo hasa tunapoanza sasa kwenda kuhamisha mabedi yale, ndio muda mwafaka wa kuchukua bima ya mazao. Hili likitokea la kutokea ambalo hatutaki litokee, lakini unajua utalipwa pesa yako.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.